Bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na mastaa wanne wa klabu hii kuweza kupigwa panga zito ama kufyekwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo habari kutoka ndani ya Simba Sports Club zinaeleza kuwa kocha mkuu wa timu hiyo Robertinho Oliveira ameutaka uongozi wa timu hiyo kuwafyeka wachezaji wanne ambao wameshindwa kuonyesha uwezo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kocha huyo ameutaka uongozi wa timu hiyo kuwatoa wachezaji hao kwa mkopo ili kwenda kuonyesha uwezo wao tofauti na kuishia benchi ndani ya klabu ya soka Simba. Yaani kwa maana kwamba kocha Robertinho Oliveira anawataka hawa mastaa wanne waweze kutolewa kwa mkopo na si kuishia benchi katika klabu ya soka Simba, akiamini kwamba katika vilabu ambavyo watakwenda basi moja kwa moja mastaa hawa wataweza kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara kuliko kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuendelea kusugua benchi. Taarifa zinaeleza kuwa wachezaji ambao watatolewa kwa mkopo baada ya kushindwa kuonyesha mzuri ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Jimson Mwanuke. Jimson Mwanuke ni mchezaji ambaye Simba kwa upande mwingine walimsajili akitokea Mwadui, na tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu ameshindwa kumkosha ama kuonyesha kiwango safi mbele ya kocha Robertinho, ambapo mchezaji huyu tunaona sometimes alikuwa akichezeshwa fullback namba 2, lakini namba yake kabisa ni winga ambaye ana uwezo wa kucheza namba 7 na namba 11. Ukiacha Jimson Mwanuke, mchezaji mwingine ni Ahmed Feruzi Teru. Huyu ni golikipa namba 4 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi akitokea katika kikosi B. Kwa hiyo Simba wanataka kumtoa kwa mkopo golikipa huyu ili kwenda katika vilabu vingine ambavyo vitaweza kumpa muda wa kucheza, kwa sababu akiendelea kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa hatopata nafasi ya kucheza. Ukiangalia Simba ina magolikipa wengi, tukianza na golikipa Ali Salim Totoro, golikipa Ayubu Lakred mpya kutokea nchini Morocco, na bila kusahau kwa upande mwingine Simba bado wanamtegemea Aishi Manula kuweza kurejea golini, na bila kusahau Simba wana golikipa mwingine anayefahamika kwa jina la Abel Hussein. Kwa hiyo tunaona Simba wana magolikipa wengi, kwa hiyo ni muda wa Teru kutolewa kwa mkopo katika vilabu vingine. Na bila kusahau klabu ya soka Simba inataka kumtoa kwa mkopo Mohamed Musa, mshambuliaji ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi akitokea visiwani Zanzibar, na mchezaji huyu watatu ameshindwa kuonyesha kiwango chake vizuri ndani ya kikosi. Kwa hiyo taarifa zinaeleza kwamba Ahmed Musa naye pia atatolewa kwa mkopo, na taarifa zinadai kwamba huenda akajiunga na Mtibwa Sugar ama Kagera Sugar, klabu ambazo zimeonyesha nia ya kuitaka saini ya wachezaji hao, mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Ahmed Musa. Lakini mchezaji wa kigeni ambaye Simba wanakwenda kumwacha ni The Wonder Kid Peter Banda, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba iliweza kumtambulisha golikipa Ayubu Lakred kutokea FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Golikipa huyu tunaona ni wa kimataifa, kwa hiyo kuingia kwake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuna mwengua mchezaji Peter Banda, kwa sababu tayari Simba walikuwa na idadi ya wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo kuongezeka kwa Ayubu Lakred kunaifanya idadi ya wachezaji wa kigeni kuwa 13. Kwa hiyo tunaona Simba wameamua kumwacha Peter Banda ili nafasi yake aingie golikipa Ayubu Lakred. Kwa sasa tunaona Simba kupitia Ahmed Ali ameweza kuthibitisha taarifa kuhusiana na wachezaji hao wanne ambao wanakwenda kuachwa ndani ya kocha wekundu wa Msimbazi, basi zitatolewa katika siku za karibuni. Kwa sasa kinachokamilishwa ni taratibu kwa ajili ya wachezaji hawa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini za ndani kabisa huenda kama Simba wakiachana na mchezaji Ahmed Musa, huenda shabaha yao ikaa kwa Simon Epigodi Msuva, ambapo tunafahamu Msuva ni mzawa ambaye kwa sasa hana timu. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi huenda Msuva akajiunga na wekundu wa Msimbazi. Lakini kuna taarifa pia zinadai Msuva huenda akajiunga na JS Kabylie ya pale nchini Algeria. Lakini iko ndicho kilichojiri kuhusiana na Simba kuachana na nyota wake wa nne. Nenda eneo la comment ka comment kuachwa kwa Peter Banda, Jimson Mwanuke, Ahmed Feruzi na Mohamed Musa. Kama mwana Lunya, taarifa hizo umezipokea vipi? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi.